Vijana wanaolelewa hapa mara baada ya kupata mafunzo yao ya awali ya kijeshi ambayo wanayapata ndani ya miezi 4, yanayowapa ustahimilivu, ukakamavu, uzalendo, kuwaweka pamoja. Lakini katika mwendelezo sasa wa malezi yao katika ile miezi mingine 20 ni kuendelea kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha, lakini pamoja na mambo ya ujasiriamali. Na hii tunawatengenezea uwezo wa kujitegemea hata mara baada ya kumaliza mkataba wao, wanaporudi kule wanaweza wakafanya shughuli kulingana na ile passion waliokuwa nayo. Sasa katika kikosi hiki cha 824 kuna shughuli mbalimbali zinafanyika hapa, ikiwemo shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji, lakini kikosi hiki kinafanya mambo ya ufundi stadi. Na kikosi hiki wana chuo chao Mtendeli, kiko katika wilaya ya Kakonko, ambacho kile chuo kilikuwa kiko chini ya halmashauri, lakini baadaye kiliweza kukabidhiwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa na kiko sasa chini ya kikosi hiki hapa. Na niseme tu kwamba chuo hicho tayari kimeshaanza kufanya kazi na kinatoa kozi za muda mfupi na kozi za muda mrefu katika maeneo ya udereva, maeneo ya ufundi umeme, ufundi magari, lakini pia vile vile na masuala ya ushonaji. Na kwa kuanzia tu kuwa na shamba darasa, basi ndani ya kikosi hiki kimeweza kuanzisha kiwanda kidogo hiki kwa ajili ya ushonaji. Na hapa zaidi zaidi ni tunawafundisha vijana namna ya ujasiriamali, kuweza kufanya kazi kulingana na weledi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa hiyo vijana walioko hapa ni vijana wa kundi la miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Vijana hawa kwanza, kama ambavyo umeweza kuwasikia wenyewe, tunakuwa tunawafunza, wanakuwa watu wanaojiamini, wanakuwa ambao wanatumika katika kutatua changamoto ndogo ndogo. Kwa mfano, nguo zao zinapokuwa zinahitaji marekebisho, wanatumika wao kwa ajili ya kuweza kuzirekebisha ziweze kuwa katika ustawi wa matumizi ya wao wenyewe. Kupitia hiyo kikosi kinanufaika kwa sababu kinaingiza kipato, kuwatumia hawa uwezo wa kushona nguo mbalimbali. Kama unavyoona pale nyuma, kuna nguo ambazo zinaweza kutumika katika maeneo ya majiko, katika maeneo ya kiuhandisi na wasimamizi wa ujenzi wa majengo. Nguo zile zinaweza kutumika zikauzwa na zikaongezea kipato kikosi kama kikosi. Kwa hiyo zaidi ya shamba darasa, pia wao wanatumika kama sehemu ya kuingizia kikosi kipato, ambapo na wao pia ni sehemu ya unufaikaji wa hiyo sehemu ya kipato cha kikosi.
Sisi kama vijana wa JKT kwanza tupende kuipongeza serikali kwa kuweza kutoa nafasi hizi, kwa sababu zimekuwa na tija kwetu, zimeongeza utaalamu zaidi kwa vijana na vijana wanapata maarifa mbalimbali kupitia mafunzo haya. Nipende kuipongeza management nzima ya kikosi kwa kuweza kutambua karakana hii, uwepo wa mashine hizi, kwa sababu vijana wengi wanapata ujuzi na taaluma iliyotukuka katika karakana hii. Kwa hiyo kwetu sisi sasa, nini lengo la sisi kuwa hapa? Ni kupata mafunzo mbalimbali ya kiulinzi, uzalishaji mali na kadhalika, nidhamu pia, uhodari na utii, tunajifunza yote kupitia JKT. Kwa hiyo kwetu sisi ni faida kubwa sana, tunapata vitu ambavyo ni tofauti na ukiwa mtaani. Kwa hiyo tunalipongeza sana Jeshi la Kujenga Taifa, tunapongeza sana uongozi na umaridadi wao mkubwa kwa kuweza kuanzisha vitu kama hivi.
Kwa mimi najua kushona suti, najua kushona kitchen coat kama hizo mlizoziona hapo, najua kushona suruali, yani shoti ninajua nguo za aina zote kushona, mpaka koti la suti ninaweza kushona. Lakini pia nimejifunza vitu vingi humu baada ya kuja hapa. Kama mimi nilikuwa najifunza nilivyokuwa nashona mtaani, nilikuwa huwa situmii mashine hizi. Lakini baada ya kuja hapa nikaanza kutumia hizi mashine, sio ngumu, ni rahisi tofauti na zile za domestic. Lakini nikajifunza kwenye hizi na nikaweza na nikajua umuhimu wa mashine hizi na nikajifunza pia na vitu tofauti tofauti ambayo itanisaidia hata nikiwa mtaani. Siwezi kukaa bila kufanya kitu chochote, ninaweza nikafungua hata ofisi nikafanya na nikajipatia kipato, nikawa nina manufaa kwa familia, jamii na hata kwa mimi binafsi.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.